Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali itaanza kulipa michango ya mamlaka ya afya ya jamii SHA kwa Wakenya ambao hawawezi kumudu. Rais amesema mpango huo ni kufuatia tu kukamilika kwa mchakato wa utambuzi wa watakaonufaika, huku akibainisha kuwa hatua hii itahakikisha hakuna mtu atakayeachwa nje ya mpango wa afya kwa wote UHC. Tazama.
Akizungumza wakati wa mkutano na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Meru katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto amesema kuwa wale ambao wana uwezo wa kulipa wanachangia asilimia 2.75 ya mapato yao na kufanya mpango huo kuwa sawa, na hivyo basi serikali imekuwa ikikusanya fedha za kutosha kuhudumia wale wasio na uwezo.
Na nimekubaliana na hawa magavana, nimeketi chini na wao and I must thank governors, ya kwamba mambo ya afya tutapangana, hata kama ni kazi devolved, tutahakikisha ya kwamba wale ambao hawawezi kulipa, na mtaona nitakuwa hapa na mpango next week, wale wote ambao hawana uwezo wa kulipa tumewaorodhesha, sasa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Wale wako na uwezo ya kulipa, wale wako na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako. Sasa tumebadilisha mambo, tumesema kila mtu akuje 2.75%. Mama mboga atoke 10% akuje 2.7. Mimi nitoke 0.000 nikuje pia 2.7%. Saa hii mimi nalipa 40,000 kila mwezi. Nyinyi mnanielewa? Tumesema yule wa mwisho ambaye anaweza kulipa ateremke from 500 akuje 300. Mimi nitoke 1700 niende mpaka 40. Hao wabunge kila mmoja wao analipa 30,000 saa hii. Hao wabunge hawa 30. Walikuwa wanalipa ati 1000. Watu wako na mshahara kubwa kama hawa na ati wanalipa 1000. Na sasa kwa sababu wanalipa 30,000, sasa tuko na pesa ya kulipia wale wengine ambao hawana uwezo wa kulipa.
Kulingana na Rais, SHA imesajili Wakenya milioni 25.8 kufikia sasa ikilinganishwa na NHIF iliyokuwa imesajili Wakenya milioni 7 pekee.
NHIF ilikuwa na watu milioni 7. Leo SHA iko na watu 25.8 million kwa SHA, registered kwa SHA. Na SHA ni mwaka moja peke yake, 1 year only. Ile ya NHIF ilikuwa ni almost 30 years. Hii ya SHA ni 1 year, tuko na 25.8 million.
Akisisitiza kuwa SHA inahudumia Wakenya wote ambao wamejiandikisha, Rais William Ruto alielezea kuwa huduma za wagonjwa wa nje katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za kaunti ndogo ni bure. Aidha, kuhusu uchumi, Rais William Ruto alishikilia kuwa Kenya iko kwenye hali nzuri na inaweza kusaidia mipango ya maendeleo iliyopewa kipaumbele.
Sijawaita mambo ya siasa, kuna siku tutaongea siasa. Leo mimi nimewaita mambo ya maendeleo, niwaeleze mambo yenu mlionipatia nifanye imefika wapi. That is why we are here. Sawa sawa. Kwanza kabisa tulikubaliana wakati huo ya kwamba tunataka turekebishe uchumi ya Kenya, kwa sababu tusiporekebisha uchumi ya Kenya, maendeleo yote ingine haiwezi kupatikana, kwa sababu pahali tunapata pesa ya kujenga barabara ama stima ama maji ni pale wakati uchumi inasonga mbele, ndio serikali inapata pesa ya kutumia kufanya maendeleo.
Waliohudhuria mkutano huu ni pamoja na Naibu Rais Kithure Kindiki, Gavana wa Meru Isaac Mutuma, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, miongoni mwa viongozi wengine.